Unapomzungumzia Camara Musa, Musa Camara Pimpi ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea, kacheza AFCON 16 bora wameingia. Anavunjiwa mkataba Uloya, anatua.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba Day wamemtambulisha golikipa kutokea Horoya pale Guinea, anaitwa Camara, Musa Camara. GB sina nataka kujua hali yako kwanza, uko poa?
Mimi niko fresh kabisa.
Wana Simba bwana, bado mnaendelea kutambulisha vyuma. Leo mmetambulisha golikipa pale.
Hii ni kawaida, ni kawaida baada ya uongozi wetu kuona kwamba Ayoub Lakred atakuwa injured na atakuwa nje miezi 6. Sawa, atakuwa nje ya nini? Nje ya timu miezi 6. Anauguza nini? Anauguza majeraha yake. Sawa, kwa hiyo si busara kubaki na makipa wawili. Lazima uwe na kipa mmoja wa kimataifa ili aweze kusaidiana na Ali Salim pamoja na nani? Na Abeli. Kwa ndo maana ameongezwa nani? Musa Camara Pimpi, golikipa wa Uloya, mwelewa, na golikipa vile vile wa national team ya Guinea. Unaelewa?
Hivi sio yule ambaye mlipiga zile goli 7?
Sio alopigwa goli 7. Goli 7 yeye alikuwa injured. Yeye alicheza mechi ya kule ile 1-0. Ndo alicheza nani? Musa Camara. Lakini mechi ya hapa yeye alikuwa majeruhi, kwa hiyo hakucheza. Mechi ya kule alicheza, alitoka na clean sheet kule. Ndo golikipa namba 1 wa Uloya na golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea.
Bwana wanasema Onana pia anaweza akaachwa bwana, vipi?
Kwanza Onana bado ni maongezi ya watu, lakini mpaka sasa hivi hajatoka official. Sisi tunacheza sana na peji zetu. Tunacheza sana na nini? Na peji zetu, peji za Simba. Kwa hiyo tunachosubiria sisi ni post official ambayo itakayotolewa ndio tutakaoipokea. Ndio wanasili, unaweza ukasajili wachezaji 10 wewe. Na wote unavunja mikataba. Leo unapomzungumzia Camara Musa, Musa Camara Pimpi ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea. Kacheza AFCON 16 bora wameingia. Anavunjiwa mkataba Uloya, anatua Simba. Maongezi ya siku 3. Yaani baada ya boss kupata taarifa bwana Ayoub Lakred atakaa miezi 6, akamwambia tulieni. Unasemaje mwalimu, niletee kipa. Sitaki sababu, kipa anakuja. Watu wameingia wamechukua Camara wameleta. Umeelewa? Tuna shida ya kiungo mkabaji, watu wameingia Rivers. Oya nyie, hamna uwezo wa kukaa na mchezaji. Mchezaji anatakiwa na tajiri namba 1 East Africa. Tajiri namba 1 Afrika kwa vijana, anamhitaji mchezaji. Agustin nini? Okejepha, beba. Tunavunja mkataba Rivers, dola 270,000, miaka 20. Kipa miaka 25. Mtafutie kipa mwenye miaka 25 hapa. Wa kigeni alokuja nchi. Wote miaka 24, 29, 30 kina Diarra. Hajamaliza anaenda, tuna shida ya namba 8, anaenda kuchukua Fernandez. Angola, timu ya taifa, lete. Ingia hapa. Dola 300,000. Na shida ya namba 9, watu wanaenda kuchukua Mukwala, Asante Kotoko. Lete. Watu wanavunja mikataba. Tuna shida ya winga kulia, Kibu anataka kuondoka, twende. Analingalinga, mletee mwenzie. Hey, mwanamke akilinga muolee mke mwenzie. Uone kama atalinga. Kaolewa mke mwenzie, kaletwa Mutale. Vunja mkataba ule, kaletwa. Hakuna mchezaji ambaye akaja hajavunjwa mkataba. Hadi hao wachezaji wa ndani. Yule Mustafa Hamza Passport tumevunja mkataba, tumeleta. Kagoma tumevunja, waligoma Yanga swali walisema wamemsajili yule. Mkataba wali swali msajili, Mo akamwambia nyie mna hela kumiliki huyu. Yaani wewe GSM unauza magodoro umiliki huyu. Mwamba kaingia kabeba. Umeelewa? Ndio Simba ilivyo. Wewe sio wewe wale. KMC wamegoma. Oh, bwana sisi tuna jambo letu mwaka huu tuna uwanja mpya, akamwambia nyie mna uwezo kukaa na Wesu Wesu. Tumebeba. Tunavunja mikataba. Wachezaji 14. Hapo unasema leo tajiri baili. Kwa hiyo anatumika tumika, hizi ni propaganda zao katika kuijaribu nini? Simba yetu. Lakini sasa hivi tushastuka. Umeelewa?
Bwana GB 64 tiketi zimekwisha na swala la Kibu Dennis. Kibu anaonekana kwamba amerejea nchini Tanzania, lakini wanasema kwamba lazima achukuliwe apelekwe kwenye kamati ya maadili.
Ukitoa jezi tayari washamtafuta mtu wamemseti tayari, akaichafue brand ya jezi ya Simba. Yaani tukiingia kwenye mashindano ya kimataifa tayari washatafuta mbinu ya kuifanya Simba isiingie makundi. Sasa huu mpira wewe fanya ya kwako na sisi tunafanya ya kwetu. Tumetoa jezi yetu, wewe kuwa na jezi yako. Haya, angalia aibu. Leo jezi ya Simba inatoka tu, wanamkodi shangingi yule, anakwenda anaanza kuichafua jezi ya Simba, anaishika, anakwambia oh, jezi imeandikwa sana, tutavaa hivyo hivyo tu.
Maana ya sanda elewi, yeye anajua sanda ni ile nguo nyeupe. Mtu aliyegundua ile nguo nyeupe ndo anaitwa Omar Mohamed Sanda, ni Misri, mhadhiri wa chuo kikuu cha Misri. Umeelewa? Leo unapozungumzia aljebra, kuna mtu anaitwa Mohamed Aljebraiki, ni Mwalgeria, ndio aliyegundua topic ya aljebra. Hawa ni wagunduzi wa hivi vitu, wanapewa heshima kwa kutaja yale majina. Umeelewa? Na bosi wetu bahati nzuri anaitwa Omar Sanda, kafupisha kaandika neno Sanda, na alijua nikiweka Sunderland haileti maana, ninatoka kwenye uhalisia wa jina langu, ndio maana akaweka neno Sanda, na lina maana kuu tatu. Nikawapa elimu watu wa Simba. Kwanza tuliliweka sana, tulijua watu hawa mashangingi watalizungumzia tu ili jina. Wakilizungumzia jina watalizungumzia jezi ya Simba. Wakizungumzia jezi ya Simba tayari we going to blind our team. Leo kila mtu sasa hivi ukipita hapa Sanda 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 Sanda. Wewe ushasikia inatajwa jezi yao. So ameweka goli 5 pale. Umesikia kuna mtu anataja goli 5? Ni ushamba. Leo Barcelona anakwambia sisi tunaenda na matukio. Designer wetu anaenda na matukio. Sasa wewe kila tukio linalokukuta wewe unaweka kwenye jezi. Mbona tukio la EF mmefungwa 2-1 hujaliweka? Wangeweka sasa 2-1 tumepigwa na EF, si unaenda kwa matukio? Why you just taking a positive but not negative? Barcelona amechezea chuma 8 na Bayern Munich. Umeona Bayern Munich kwenye jezi yake kaenda na matukio kaandika 8-8. Manchester anapigwa chuma 7 na Liverpool. Umeona Liverpool ameandika jezi zake 7-7-7. Huu ni ushamba. Umeelewa eh? Huu ni ushamba. Tuwe pamoja. Leo umeenda kumfunga Kaizer Chiefs goli 4 kule. Kaizer Chiefs wachezaji wako jukwaani, wamechezesha wachezaji wao wadogo wadogo wanaotaka kuwapima waongeze kwenye kikosi chao. Tayari wamerudi huko. Nyie muogopi? Nyie muogopi? Manchester alimfunga Liverpool mwaka jana chuma 4 Marekani, 4-0. Kwenye ligi alichezea chuma ngapi? Kachezea ngapi? 7. Si alimfunga Marekani kule kwenye pre-season game, kamfunga kule goli ngapi? 4-0. Watu wa Manchester wakawa wanashangilia. Mimi nikamwambia jamani tulieni, zile mechi za pre-season. Klopp yule wamekuja wamechezea chuma 7. Salah anaingia kambani mara 3. Ndio mpira ulivyo. Yaani mtu akijua kwenye mfumo wako. Sasa sisi tumecheza na ile Kaizer Chiefs ya moto. Leo unacheza na Kaizer Chiefs inashika nafasi ya 11 kwenye ligi. Sisi tumecheza na Kaizer Chiefs ya moto, anacheza klabu bingwa finali. Anachezea chuma 3 kwa Mkapa pale mpaka wanarudi kwao kocha anafukuzwa. Wewe leo unacheza, umecheza na wale Wolfsburg. Timu inayoshika nafasi ya 14 kwenye ligi ya Ujerumani Bundesliga. Sisi tumecheza na Sevilla ya moto, bingwa wa kihistoria wa Europa. Klabu bingwa alikuwa ameingia makundi 16 bora, anakuja Tanzania anakutana na Simba Sports Club chini ya Uchebe Patrick Aussems. Mpaka Aussems anaona yeye wazungu wenzangu wanazalilishwa. Mbelgiji anaona yeye mimi na Ubelgiji na nini? Na Spain imepambe wamepakana wa. Hii aibu hii, mzungu anazalilika, mzungu akubali mzungu mwenzake azalilishwe. Chuma 4 dakika 60, 4-1. Kagere Boko anarudi kambani tu muda wote. Chama anafanyaje? Chama kipindi hicho yuko hai, sio huyu Chama amekufa. Wewe bwana wewe unafahamu mchezo wewe. Chama wazungu wanagagaa. Chama wa moto. Patrick Aussems anainuka chuma 4-1 dakika 60. Anaita Chama, anaita Kagere, anaita John Bocco, anatoa wote. Ita Pasco hawa ndio kwa wachezesha timu. Anapeleka nje, anaingiza kina Rashidi Juma, kina Salamba. Kazi yao kumwangalia Banega viatu tu. Wanaomba viatu. Salamba namba 9 anakuja kumkaba Iva Banega huku nyuma. Kumbe anakuja kuomba viatu. Ndio wale mabwana wanasawazisha magoli yale, wanatupiga chuma 5. Na anarudi kule kocha akafukuzwa. Umeelewa? Hiyo Simba hii ya kina Habibu Kyombo imeenda kucheza na CSKA Moscow. Mwana UEFA wa miaka yote anacheza UEFA kila mwaka. Wolfsburg huyu hata ubingwa hajawahi kuchukua UEFA, haijui Europa, haijui, leo unatamba. Tumecheza nao SK Moscow si mwaka jana Dubai. Tuliwafanya nini kule? 2-2. Goli zote anapiga Habibu Kyombo. Sasa unakaa unapiga kelele. Hapo hao Wanyela nyuma kutana nao wamekupiga. Tumecheza na Wolfsburg sisi. Tumecheza na Wolfsburg. Mtatuona sisi. Oh, timu yenu mechi zenu mbona hazionyeshwi? Mechi zetu hazionyeshwi kule jandoni. Mtoto wa pwani anapopelekwa jandoni, jandoni ni msituni. Umeelewa?
Kule kuna siri nyingi utakiwi useme. Utakiwi uone mambo yanayotendeka kule, hatakiwi yaonekane. Ila utakuja kumuona anaporudi mjini sasa, jando lishakauka, alafu wewe mlete dada yako uone atakavyokushughulikia. Umeelewa? Ndio timu ya Simba ilivyo. Walikuwa wapi? Walikuwa jandoni, wesharudi sasa. Sasa ndo tunakuja kuoa. Shughuli ataipata. Umeelewa? Kwa hiyo sisi basi watu wa propaganda, sisi tunaongea. Sisi ukitaka maneno machafu, yani tuna uwezo mkubwa, si Wazaramu. Simba ni Wazaramu ujue. Ndio maana unaona kuna Mzaramu, Kisugu, Mzaramu. Mzaramu yule anaitwa Mzaramu. Mimi Mzaramu. Dr. Mo peke yake ndio Muha. Na Muha naye huwezi kushindana naye kwa kuongea. Mtakesha. Umeelewa? Ndio Simba tulivyo. Kwa hiyo Simba huwa hatuna, sisi tunaangalia kujenga timu yetu. Hatuangalii propaganda zake. Kwa hiyo propaganda walioieneza, wana Simba ni waelewa, washaelewa kazi walioifanya katika sold out. Kila mtu ana tiketi yake hapa. Kila mtu ana tiketi yake. Leo hapa ukimkamata mwana Yanga hapa umsachi tiketi hana. Anasubiria zitatangazwa bure saa ngapi? Na hii niliwaambia kama GB 64 wanaanza tu kugawa tiketi bure. Mimi niliwaambia hii mnaweka hii inatengeneza custom. Custom itakuja kutengeneza tradition. Tradition ikishajengeka huwa haibadiliki. Custom pale unaanza pale. Jamani wana Yanga hayo, twende tukaujaze uwanja bure tiketi leo. Jezi yako hao. Mechi ya pili hao washazoea. Sasa ukishazoea tena unafikiria wananunua tena tiketi hao. Kwa hiyo sasa hivi wanasikiliza GSM atatangaza saa ngapi tiketi bure. Ndio watu wa Yanga walivyo. Simba sisi hiyo habari hatuna. Tena bosi, wewe ujiulize, bosi wetu ni bosi, ni tajiri namba 1 East Africa. Tanzania namba 1, Afrika kwa matajiri vijana namba 1, duniani anashika nafasi ya 16, Afrika anashika nafasi ya 6. Anamiliki dola bilioni 1.8. Tajiri wao anamiliki milioni 19. Alipaswa atangaze tiketi bure hapa nani? Nani alipaswa atangaze tiketi bure hapa? Yaani Mo akisema tiketi bure ile hela ni sawa sawa umechukua kitole cha sukari labda robo kijiko kimoja afu kakitia baharini afu kataka bahari nzima ibadilike iwe nani. Ndio hela Mo ilivyo. Umeelewa? Na ndio maana Mwamba kaamua bwana timu yote fukuza wote hao. Katika wachezaji 8 na 12 wao wamebaki watatu. Vyuma vyote vipo, wewe uogopi? Unafikiri la mchezo ile? Hapo anakaa tajiri baili yule mpumbavu mmoja mjinga yule anakodiwa, anapoapoa Vicent Muha yule, anakwambia eti bosi baili mo baili. Na yule mjinga mmoja anaitwa Meja anakwambia mo baili. Mo baili unaweza ukasajili wachezaji 10 wewe. Na wote unavunja mikataba. Leo unapomzungumzia Kamara Musa, Musa Kamara Pimpi ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea. Kacheza AFCON 16 bora wameingia. Anavunjua mkataba Uloya. Anatua Simba. Maongezi ya siku 3. Yaani baada ya bosi kupata taarifa bwana Ayubu Lakred atakaa miezi 6, akamwambia tulieni. Unasemaje mwalimu, niletee kipa. Sitaki sababu. Kipa anakuja. Watu wameingia wamechukua Kamara wameleta. Umeelewa? Tuna shida ya kiungo mkabaji, watu wameingia Rivers. Oya nyie, hamna uwezo wa kukaa na mchezaji. Mchezaji anatakiwa na tajiri namba 1 East Africa. Tajiri namba 1 Afrika kwa vijana, anamhitaji mchezaji. Agustin nini? Okejepha, beba. Tunavunja mkataba Rivers, dola 270,000, miaka 20. Kipa miaka 25. Mtafutie kipa mwenye miaka 25 hapa. Wa kigeni alokuja nchi. Wote miaka 28, 29, 30 kina Diarra. Hajamaliza anaenda, tuna shida ya namba 8, anaenda kuchukua Fernandez. Angola, timu ya taifa, lete. Ingia hapa. Dola 300,000. Na shida ya namba 9, watu wanaenda kuchukua Mukwala, Asante Kotoko. Lete. Watu wanavunja mikataba. Tuna shida ya winga kulia. Kibu anataka kuondoka, twende. Analingalinga, mletee mwenzie. Hey, mwanamke akilinga muolee mke mwenzie. Uone kama atalinga. Kaolewa mke mwenzie, kaletwa Mutale. Vunja mkataba ule, kaletwa. Hakuna mchezaji ambaye akaja hajavunjwa mkataba. Hadi hao wachezaji wa ndani. Yule Mustafa Hamza Super Sport tumevunja mkataba, tumeleta. Kagoma tumevunja, waligoma Yanga swali walisema wamemsajili yule. Mkataba wali swali msajili, Mo akamwambia nyie mna hela kumiliki huyu. Yaani wewe GSM unauza magodoro umiliki huyu. Mwamba kaingia kabeba. Umeelewa? Ndio Simba ilivyo. Wewe sio wewe wale.
KMC wamegoma, oh bwana, sisi tuna jambo letu mwaka huu, tuna uwanja mpya, kwamba nyinyi hamna uwezo wa kukaa na Awesu Awesu. Tumebeba. Tunavunja mikataba. Wachezaji 14. Hapo wanasema leo tajiri baili. Kwa hiyo anatumika tumika, hizi ni propaganda zao katika kuiharibu nini? Simba yetu. Lakini sasa hivi tushastuka. Umeelewa?
Bwana GB64, tiketi zimekwisha na swala la Kibu Dennis. Kibu anaonekana kwamba amerejea nchini Tanzania, lakini wanasema kwamba lazima achukuliwe, apelekwe kwenye kamati ya maadili.
Mimi hakuna cha kamati cha maadili wala kamati ya nidhamu. Umeelewa eh? Mwamba mchezaji yoyote anaangalia maslahi yake. Umeelewa? Alichonikera kufuata taratibu tu, lakini Simba huwaga hatuna kacha ya kuzuia mchezaji. Sisi sio kama wao. Yaani umwachie mchezaji mpaka mkaongopewe na rais, mlishwe pilau, mvimbilwe ndio muachie mchezaji. Sisi hatuna kacha hiyo. Yaani Kibu alipaswa apate nini taratibu. Na ndio maana alivyokwenda kule akaambiwa, wewe bwana sikiliza, mimi niliwapa mfano hapa. Niliwaambia mfano wewe una mtoto wako wa kike. Anajifanyia yeye malaya, anazurura zurura, anatafuta mabwana huko. Wewe mwache. Mwache aende akimbie nyumba. Lakini siku akishampata bwana anataka amuoe. Lazima ataambiwa, bwana babako yuko wapi? Wali wako nani? Idhini ya ndoa inatokea wapi? Kwa hiyo lazima arudi kwa babake atake idhini ya ndoa. Huyu atarudi Kibu. Hakurudi, si huyu karudi. Umeelewa? Na hakuna mchezaji anaumiza. Mimi wakati wana Simba wanapiga kelele, wanawaza kuhusu Mpanzu, mimi nilikuwa namwaza kwanza Kibu. Kibu kazi anayoifanya uwanjani ni kubwa. Na hawa Yanga ndio walikuwa wanafanya hizi propaganda, Kibu asirudi nchi, asichezee Simba. Wanamjua Kibu, Kibu anawasumbua. Umeelewa? Kibu anawasumbua. Zile zote ile ni mambo ili aondoke huyu mwamba. Wanamsukuma. Wanamsukuma ili aondoke. Lakini viongozi wa Simba wamekuwa watulivu, wamekuwa wasikivu, wametulia. Wanamwangalia tu, wajua hii mali yetu itarudi. Kuku wako unamtafuta na manati na maya nini? Jioni unamsubiri anarudi anaingia ndani. Ndio alichofanywa Kibu. Watu kimya. Si huyo kaenda kule, kufika kule anaulizwa barua iko wapi? Leasing letter iko wapi? Ya kukuruhusu wewe ufanye majaribio, letter iko wapi? Hana. Unatoka timu gani? Simba. Simba. Yaani sisi tuchukue mchezaji wa Simba, Simba wanajua kesi. Simba ni timu kubwa barani Afrika wewe. Inakuwaje unaondoka kiolelaolela? Rudi kwenye timu yako, kachukue barua. Anapiga simu eti na wakala wake, oh bwana, naombeni sijui nini, anaambia arudi kwanza. Hatuna shida hela. Sasa hivi tuna bosi wewe. Yaani baba yuko nyumbani, mama akakope mchele dukani. Baba anachana wallet. Yaani bwana umepungua mchele nusu, baba anatoa wallet, anatoa hela. Hakuna kwenda kukopa dukani baba akiwa nyumbani. Baba yuko nyumbani, nilishasema baba akiwepo nyumbani siku ya Jumapili, chakula huwa kinaliwa bora. Wewe si umeishi kwenye ngazi ya familia? Wewe si una familia wewe? Hivi chakula kinacholiwa siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ni sawa sawa na siku ya Jumapili kuwepo wewe nyumbani? Kwa nini? Si unajua kuna watu kuna marafiki zako watakuja, hutaki aibu. Una kiremba chakula, gharama yote utatumia, si ndio? Ndio Simba, baba amerudi nyumbani, aliondoka miaka mitatu. Tukawa tunakula vyakula vibovu. Baba amerudi. Bajeti zote zitatumika, lazima tule chakula kizuri. Hatuna wasiwasi wana Simba sisi. Kwa hiyo Kibu amerudi kwenye mikono salama. Na viongozi wetu wasiende ana stress, wasiendelee kumtia stress. Unapompa adhabu tayari atazidi inachotakiwa tumsamehe. Nikupe hadithi moja kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa mpaka dini ipo. Mtafute msoko kwa Kibu. Yule tayari kisaikolojia yupo vizuri. Wakiendelea kumtia kwenye kamati za maadili na kumpa adhabu na kumfanya nini, tayari yule wanazidi kumfanya nini? Sasa yule kumjenga, bwana wewe ni mchezaji wetu, wewe ni mwanetu. Tulia sasa ufanye kazi yako. Si unataka kwenda nje, onyesha. Hata dirisha dogo sisi tutafanya nini? Tutakuuza. Ili sasa uende nje, unatakiwa uonyeshe, kwa sababu ile timu bado wanakuangalia una uwezo wa kiasi gani. Kwa hiyo onyesha tena kama ulichoonyesha mpaka wakakuhitaji. Endelea sasa ukionyesha tena zaidi ya pale. You going to succeed. Kibu atacheza mpira ambao utaonyeshwa na mchezaji wote wa Simba. Na Yanga wanajua kabisa Kibu ni shida. Umeona mechi ya goli 5-1 ile? Mpaka Kibu anatoka mechi ilikuwa ngapi ngapi? Si ilikuwa 1-1. Na wakati anaumizwa na Diarra, Diarra alifanyaje? Nimetumia nini? Ndio maana nimetoka golini mpaka nampata Kibu nje ya 18. Nimetumia akili. Na kweli alivyotoka Kibu alikuwa anaharibu. Yaani alikuwa anafanya destructive margin kwenye ile mfumo wa nini? Wa Yanga ambao umetengenezwa na Gamondi. Mfumo wao wanaanzia nyuma, building hapa mashambulia. Kwenda kushambulia wanaanzia nyuma. Ya Okwasi ataitia kwa Aucho, Aucho ataipandisha juu kwa Mudasi, ni Mudasi ndio anakwenda hivyo.
Sasa mipira nyuma ilikuwa ianze kwa sababu ya Kibu. Linafanya kitu kinachoitwa gigging place. Yaani Kibu kama Sadio Mane. Sadio Mane anakukuruka, mfungaji nani? Mo Salah. Salah hafanyi kazi kubwa, lakini kazi yote ilikuwa inafanywa na Sadio Mane, na ndio maana alivyoondoka Sadio Mane ndani ya Liverpool tayari. Liverpool tuliaso mwaka mzima, hatukwenda hata UEFA, unakumbuka? Timu ilipotea imeshika nafasi ya 7. Kwa sababu ya mchezaji huyu ndo Kibu. Umeelewa? Mimi furaha yangu na furaha ya wana Simba wote wamuelewe Kibu katika staili hiyo. Chukua picha ya Liverpool na Sadio Mane. Hapo angalia alivyokuwepo Sadio Mane na alivyoondoka. Mfungaji bora miaka yote ni nani? Anaimbwa Mo Salah, lakini shughuli inayofanywa jasho linamwagwa na mtu mmoja anaitwa nani? Sadio Mane. Mpira umeanza huku kaenda. Mpira umeanza huku kaenda. Ile unaharibu planning system. Kama watu wamepanga kuanza na mfumo wa 4-3-3, tafsiri yake watu wacheza mfumo wa 4-3-3. Lazima Kibu atembee na watu wawili. Ukishamruhusu Kibu atembee na mabeki wawili, maana yake mfumo hauwezi ukabakia na watu wanne. Lazima kiungo namba 6 atashuka chini, ataongeza idadi, watakuwa watu watano ili kuweka masenta beki wangapi? Watatu. Namba 8 naye atashuka, atakuja kukaa nafasi ya namba 6. Namba 10 ataacha kazi yake, atashuka nafasi ya namba 8. Winga wa kushoto au wa kulia atafinya ndani. Huu ndo mpira. Mtu wa Yanga hawezi kuzungumza mpira namna hiyo. Kwa hiyo sisi porojo porojo, mpira tunaujua. Tumecheza level kubwa ya mpira na tunaufahamu mpira vizuri. Na mpira sasa hivi unachezwa commitment, space and time. Kwenye commitment Kibu Denis sio swala la mchezo, wana Simba nawaambia. Kwenye swala linaloitwa commitment, angalieni katika timu yetu wote wachezaji walioongozwa kwa commitment ni wanne. Wa kwanza 90% ya commitment ilikuwa inatolewa na Kibu Denis. Wa pili Fabrice Ngoma, wa tatu alikuwa anaitwa Saido, wa nne Shemalon Shondo. Hawa ndio wachezaji waliokuwa wanacheza katika performance ya hali ya juu. Umeelewa? Lakini walikuwa wanaongozwa na Kibu Denis. Na ndio maana kila mechi Kibu akitoka tu Simba anapotea. Si umeelewa? Kwa Kibu ana kazi kubwa. Umeelewa? Simba Kibu ana kazi kubwa. Yaani mimi ninaona kabisa nina Simba imara. Wewe huku una Joshua Mutale, huku kushoto una Kibu, hapa katikati una Mukwala, una Jean Charles Ouma, chini hapa una Vedi Fernandez, chini yake kabisa una nani? Una yule mtoto Agostino Kajefu. Mtupie huku Kijili, mtupie huku nani? Shabalala, beki bora. Baadaye unatoa Vebu Fernandez unaingiza Fabrice Ngoma. Unatoa Okejepha unaingiza Mzamiru Yasini. Mechi imeisha hiyo, mtu kashachezea chuma 4, watu wanakuja kudefense. Umeelewa? Hiyo Simba.
Nataka kufahamu hapa GB68 kwenye Simba Day hiki ni kitu gani ambacho unakitamani sana kukiona kutoka kwa wachezaji wako wapya ambao umewasajili?
Kwenye Simba Day kitu ninachotaka kukiona mimi,